Kampeni ya miti kwa umri kijani kirudi yenye lengo la kuhamasisha jamii kupanda miti imezidi kutambulishwa na kuhamasishwa kupitia vikundi mbalimbali vya jogging ili kuongeza uelewa kwa jamii kuhusu umuhimu wa kupanda miti na kutunza mazingira. Hivi ni vikundi vya jogging kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Pwani na nje ya mkoa huo ambavyo vimeshiriki uzinduzi wa mbio za pole ujulikanao kama Macmar Goodwill Jogging yenye lengo la kampeni hiyo ambayo mwasisi wake ni Brigedia Jenerali mstaafu Martin Amos Kemwaga ambaye pia ni mkurugenzi wa Macmar Hoteli. Amekuwa akitumia mabonanza mbalimbali na vikundi mbalimbali vya jogging kufanya mazoezi pamoja na kufikisha ujumbe wa kampeni ya miti kwa umri kijani kirudi.
Kampeni hii kama kila Mtanzania ataielewa, naamini itatusaidia sana kupunguzia gharama serikali, lakini na miti itapandwa kwa wingi na kufanya kwamba taifa letu liwe la kijani. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kila mmoja ataondoka na ujumbe huu, kila mmoja ataweza kuielezea kampeni hii, na kila mmoja huko alipo atakuwa balozi. Na kitendo tunachofanya sisi hapa sasa kupanda miti ni kuhamasisha wale ambao wanatuona, wale ambao wanatusikia waweze kupanda miti na waelewe sababu ya kupanda miti. Tuache tamaduni kama hizi za kukata keki tu, kumwagiana maji. Tukate keki baada ya kupanda miti.
Sisi kama Yasi tumelipokea hili swala, hili project na kwa 100%, ndio maana tuko hapa kwa kushirikiana na Macmar Hotel. Hii project inaenda kupindua au kuleta mageuzi makubwa katika nchi yetu. Tunaamini kama kila mtu akielewa hii project, na ni matumaini yetu kila mtu ataielewa hii project, hivyo itaenda kubadilisha mandhari ya Tanzania kwa ujumla.
Kampeni yetu ya miti kwa umri inamaanisha kwamba kila unaposherekea siku yako ya kuzaliwa, yani birthday, unatakiwa upande miti kulingana na umri wako. Kwa hiyo tunasema miti kwa umri, kijani kirudi, na tunaamini Tanzania kijani kinawezekana.
Mi naambia tupande miti hususa ni kwa faida yetu ya baadaye. Tukipanda miti inakuwa ni faida yetu kwa kizazi kijacho. Pia ile miti inasaidia, ni mapafu, kwanza ni mapafu ya nchi.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kucomment. Kutoka hapa katika kata ya Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.